Yo, mambo vipi? Mimi ni Kevin Rapson. Karibu kwenye page yetu. Na siku ya leo nakuletea taarifa kuhusiana na mshambuliaji wa Simba Pa Omar Jobe ambaye majira saa 9 kamili klabu ya Simba wametangaza rasmi kuachana na mshambuliaji huyo Pa Omar Jobe. Mchezaji huyo alikuja katika dirisha dogo la Januari na hakufanikiwa kuwa na msimu bora zaidi ya nusu msimu ambao alihudumu katika klabu ya Simba, hakuwa na nusu msimu ambao ulikuwa ni bora zaidi. Katika michezo miwili ya mwanzo alifanikiwa kufunga magoli mawili, sehemu ambapo alishindwa kuwa na consistency ya ubora wake kwenda kuonyesha nini ambacho anacho yeye kama mshambuliaji katika eneo la mbele la klabu ya Simba. Tukumbuke wakati Pa Omar Jobe ajiunga na klabu ya Simba, washambuliaji ambao waliondoka katika klabu ya Simba Moses Phiri pamoja na Jean Othos Baleke. Sasa Pa Omar Jobe raia wa Gambia alikuja katika ligi ya Tanzania katika klabu ya Simba akiwa mchezaji ambaye angeweza kuwasaidia klabu ya Simba katika mashindano ya CAF Champions League na katika mashindano ya ndani, lakini alifeli katika maeneo kama hayo. Goli lake la mwisho akiwa na jezi ya Simba ni goli against Jwaneng Galaxy. Simba alishinda goli 6. Ilikuwa ni moja kati ya goli ambayo Pa Omar Jobe aliifanikisha klabu ya Simba kupata ushindi wa magoli 6 mbele ya Jwaneng Galaxy. Ilikuwa ni thank you ya Pa Omar Jobe, klabu ya Simba ambayo imetangaza muda mchache kutokea hivi sasa, na moja kati ya sehemu ambayo Simba wameshamtambulisha Steve Mukwala kama mshambuliaji wao mpya katika timu hiyo. Sasa Mukwala atasimama na Fred Michael katika eneo la ushambuliaji. Ulikuwa nami Kevin Rapson, usisahau kusubscribe channel yetu.